Hello, habari ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Jina langu naitwa Enele Bowden. Karibu sana tuweze kuungana mimi na wewe kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Mara nyingi huwa nahusika na kuelekezana na watu namna gani ambavyo tunaweza tukajua upekee wetu, tukauishi upekee wetu na mwisho wa siku tukaleta matunda kulingana na yale maono makubwa au kipaji kikubwa au upekee mkubwa ambao Mungu anakuwa ametupa ndani yetu. Lakini leo nitaenda kuzungumzia mambo tofauti kidogo, ila ingawa yataendana na kule kule ambapo tupo. Mimi ni Mtanzania. Na mambo mengi sasa hivi yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna uchaguzi. Kwa hiyo imetupelekea tunasikia mengi sana kuhusiana na serikali, kuhusiana na viongozi, kuhusiana na mambo kadhaa kadhaa. Sasa leo nitaenda kuzungumzia kwa uchache juu ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini nitagawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kwa wakosoaji, sehemu ya pili ni kwa viongozi, lakini sehemu ya tatu kwetu sisi wananchi, lipi ambalo inabidi tufanye. Nikianza kwa wakosoaji au watu ambao wanakuwa wana criticize serikali kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwa sasa si siri tena. Kila mtu ambaye anakuwa anaingia mtandaoni anaweza akasikiliza na akaangalia lolote lile ambalo anakuwa anachagua kuweza kuangalia. Kuna mengi sana ambayo tunayasikia huko kwenye serikali au watu ambao walikuwa kwenye serikali. Tunaangalia kina Humphrey Polepole, kina Mange Kimambi, kina Gwajima, kina watu mbalimbali ambao wanakuwa wanazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na nini na nchi. Sisi kama wananchi mara nyingi ni wasikilizaji. Tunaangalia, tunapima, tunachekecha na kadhalika. Na viongozi nao najua wanasikia, wanaangalia na wenyewe wanajua kitu gani cha kufanya. Sasa tuanze kwa hawa ambao wanakuwa wakosoaji. Ushauri gani ambao naweza nikatoa kwa wakosoaji? Nadhani ni haki na wajibu wa kila mmoja kuweza kuongelea nchi yake, kwa sababu hii ni zawadi ya asili ambayo tumepewa na Mungu mwenyewe. Hakuna mtu ambaye aliomba kuzaliwa Tanzania, lakini kama tumezaliwa Tanzania, basi tuna wajibu wa kuongea kwa kile tunachokijua, kuongea pia ili kuweza kuleta chachu zaidi kwa viongozi, ili na wao waweze kujifunza, ili tuweze kufurahia zawadi hii ya asili ambayo tumepewa sisi kama wananchi wa Tanzania. Mambo ambayo naweza nikaongea kwa wakosoaji wa serikali. Swala la msingi ambao naweza nikaongea, naweza nikasema kwamba tunapokuwa tunaongea tuzingatie kuongea ukweli, kwa sababu ukweli ndo ambao unaweza ukamweka mtu huru. Yes, ukweli ndo ambao unaweza ukamweka nini mtu huru. Lakini pia swala lingine ambalo kwa wakosoaji wanaweza katusaidia ni kuweza kutoa ushauri wa namna gani ifanyike kulingana na yale ambao wanakuwa wanayasema, yale ambao wanakuwa nini wanayakosoa. Wanaona ni namna gani tunaweza tukafanya ili sasa tuweze kuendelea mbele zaidi tu. Maana tunapokosoa tu mwisho wa siku bila kuja na reason za msingi, muda mwingine tunaweza tukafanya mambo yasiende. Yaani watu hawana suluhu au solutions, ile itatengeneza kama vile migogoro ambayo haina ulazima. Lakini pia swala lingine la msingi, naomba sana ndugu zangu wakosoaji kuto kutumia hasira sana, kwa sababu tunapotumia hasira tutashindwa kutoa hoja. Na kumbuka lengo ni kujenga. Tunapotumia hasira, wananchi tutapandikiza hasira ndani mwao. Ila sisi inabidi tutumie hekima ya hali ya juu muda mwingine kwa maelekezo ambayo Mungu anakuwa amekupa na uzoefu ulionao pale mahali ulipokuwepo ndio ambao utatusaidia kuweza kwenda mbele zaidi. Lakini pia kitu kingine, tuweze kuangalia nafasi ya wale watu ambao ni viongozi wetu walioishika, tuweze kuvaa uhalisia wa kwao, lakini pia tujitahidi tuweze kuangalia asili ya mwanadamu ni ipi, maana kila mwanadamu ana asili ya selfishness, mimi kwanza. Kwa hiyo tukiweza kuangalia sehemu yao namna gani wanapitia Madhaifu muda mwingine walionayo, sisi kama wakosoaji au sisi kama wasemaji, inaweza ikawa ni njia nzuri zaidi ya kuweza kuwafanya hawa viongozi muda mwingine wanaweza wakaelewa ukweli wao, then wakafanyaje, wakafunguka na kila kitu ikaenda sawa vile ambavyo inabidi kiende. Lakini pia kesi nyingine kwa wakosoaji, tusihamasishe tu vurugu. Tusihamasishe tu nini? Vurugu. Kama mnachokifanya, mnafanya kitu kizuri, tunapata taarifa, lakini kama inawezekana tupewe namna gani tunaweza tukafanya ili tuweze kwenda mbele, taifa letu liweze kwenda nini mbele zaidi. Lakini pia tunaomba sana ndugu wakosoaji, mnachokifanya isiwe tena ni maslahi yenu binafsi, ila iwe ni maslahi ya nchi, kwa maana kila mmoja aweze kuona mwenzake, kila mmoja aweze kuiona Tanzania ndani yake, aweze kumuona mwananchi wa Tanzania baada ya miaka 100, baada ya miaka 200, baada ya miaka 1000. Tunataka Tanzania yetu iwe wapi? Nadhani hii inaweza nini ikasaidia. Lakini pia nije kwa upande wa viongozi. Kwa upande wa viongozi, kitu cha msingi, kila mtu anapokukosoa si kwamba anakuwa na lengo baya. Muda mwingine mtu anakosoa ili uweze kupata somo, uweze kujiassess na kujua namna gani tunaenenda, namna gani tunaenenda kama nini, kama nchi. Na muda mwingine tusitumie sana jazba. Tunapokuwa na jazba na hasira ndani yetu kulingana na zile criticism, zinatusababisha tuweze kuumiza wengine. Zinasababisha muda mwingine nchi ikaingia katika hali ya sintofahamu kwa sababu tumetumia nini? Jazba. Kwa sababu mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Kama mamlaka zote zimewekwa na Mungu, inamaanisha sisi hata kama tumepata nafasi mbalimbali za uongozi, ni wajibu wetu sisi kama sisi kuweza kusimamia yale maono makubwa ambayo Mungu anakuwa ametupa, lakini yale maono makubwa ya nini? Ya nchi. Sisi tunaishi muda huu, lakini kuna vizazi baada ya sisi vingi mbeleni ambavyo wanaitaka Tanzania iweze kuwa Tanzania nzuri, Tanzania yenye amani, Tanzania ya haki, Tanzania yenye kupendeza zaidi, ili kila mmoja anayezaliwa Tanzania aweze kufurahia hii zawadi ya asili ambayo Mungu nini anakuwa ametupa. Lakini pia kama viongozi, pale tunapokuwa tunapata criticism au ukosoaji kutoka sehemu mbalimbali, hatuna budi kuweza kujichunguza, tuangalie yale ya msingi tuyafanyie kazi, ambayo hayana msingi tuitane, kwa sababu nchi ni ya kwetu wote. Tuna jukumu la kuitana, kuelekezana, kufundishana. Kama makosa tunayo, tuwe tayari pia kujifunza ili tuweze kufurahia zawadi yetu nini hii ya asili. Lakini pia nakuja kwetu wananchi ambao tunakuwa tunasikiliza mengi sana kipindi hiki, mengi mengi mno yanakuwa yanaendelea na tunayasikia, sio kwamba tuyasikii. Nadhani swala la msingi ni kutokuwa washabiki. Hapa hatuko kwenye timu fulani, timu fulani, no, hapana. Tukumbuke timu yetu sisi ni moja, sisi ni Watanzania. Inabidi tu fight for nini? For our Tanzania. Kwa ajili ya nini? Ya Watanzania. Lakini pia sisi wananchi mbali na kutokuwa washabiki, tuchukue nafasi zetu mahali pale tulipo. Je, mahali pale ulipo wewe unafanya lipi? Wewe ni mzalendo wa kweli ile sehemu ulipo? Unajitoa kwa ajili ya taifa lako ile sehemu ulipo? Kwa sababu mwisho wa siku na sisi tunaweza tukabeba juu juu tukaanza kuwalaumu viongozi wa juu, labda ni moja ni mbili ni tatu. Sisi katika sehemu zetu tumefanya yale yatupasayo kuyafanya? Katika familia zetu tumejukumuika kufanya? Au tumekuwa walalamikaji tu? Kwa sababu mwisho wa siku tukianza tu kuilalamikia serikali, bwana serikali, serikali, haimati sana. Pale tulipo tujiimprove sisi kama sisi, then tuanze kuwa imara sehemu tulipo. Maana mabadiliko ya kweli yanaanzia chini, mabadiliko ya kweli yanaanzia kwa mtu mmoja mmoja katika jamii ndogo ndogo zile ambazo nini tunakuwa nazo. Kesi nyingine ambayo ni ya msingi tuweze kukumbuka, je, taifa letu la Tanzania tulipataje uhuru wetu? Tulipata kwa njia ya amani. Kwa njia ya amani, mazungumzo. Sisi ndio Watanzania ambapo tumebarikiwa kwa mfumo huo. Kwa kumbe tukishaujua ukweli, Tukachukua yale madhaifu na tukawa tayari kuyafanyia kazi hata sehemu zile ambapo tupo. Kama wewe ni mwalimu, fanya kazi katika walimu wako. Wewe ni askari, fanya kazi katika askari wako. Wewe ni mwananchi mkulima, fanya kazi katika ukulima wako. Tutakuja kupata matunda kama ili taifa la Tanzania. Kwa sababu sasa hivi kila kitu kinakuwa hadharani. Mtu atakayevurunda tutajua, huyu amenini tutajua. Ila sehemu zetu sisi kama sisi tusimame, sisi kama sisi nini wa Tanzania. Maswala ya msingi ambayo tunaweza tukaenda nayo ambayo ni ya msingi kwetu wote sisi kama Watanzania. Swala la kwanza, tujue kwamba Tanzania ni nchi yetu, ni zawadi ya asili tuliyopewa. Kwa hiyo ni jukumu letu kuilinda, kuitetea na kuifanya iwe na amani ili vizazi vyetu vyote vizidi kuendelea kufurahia zawadi hii ni ya asili. Lakini pia swala la pili, tuijue kweli ili kweli iweze kutuweka huru. Naposema tuijue kweli ili kweli iweze kutuweka huru, kwa maana kwamba usipojua kweli utakuwa huru. Na ukweli ni pale ambapo tutakuwa humble kiasi cha kutosha kuweza pia kumrudia Mungu wetu. Mungu wetu anatuambia nini? Wapi tumekosea? Tunakwendaje? Tunatokaje hapa mahali tulipo? Kwa Mungu akishatujuza tunatoka vipi katika hapa tulipo ili tuweze kwenda mbele zaidi, inamaanisha kwamba nchi yetu itakuwa ni nchi ya amani, ya raha na watu wote tutafurahia kuwepo kwenye nini? Kwenye nchi yetu pendwa. Lakini pia tusiwe watu wa kuhukumu na kunyosha sana mikono, huyu hapana. Tuchukue nafasi zao, alafu tuwe msaada kwao. Namna gani tunawasaidia waweze kutoka pale walipo ili waweze kwenda mbele zaidi. Muda mwingi unaweza ukajiona kwamba wala mimi siwezi, mimi mbona ni maskini, mbona mimi ni mwananchi wa kawaida sana, how can I help the viongozi wa juu? Cheza sehemu yako, fanya katika sehemu yako. Mabadiliko ya kweli si kubadilisha dunia, ila badilika wewe ili dunia iweze kujifunza kutoka kwako. Wewe uwe nuru na wengine waweze kujifunza kutoka kwako. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kunipa muda wako wa kunisikiliza. Tanzania ni ya kwetu, tunajivunia kwa Watanzania. Naomba kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kuweka misingi ya Kitanzania iweze kuwa salama na ili tufurahie maisha Mungu ambayo ametupa ya kuishi kwenye nchi yetu pendwa Tanzania. Barikiwa sana, be blessed. Ciao.